Pamoja na kombe la shirikisho. Wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi yao leo dhidi ya kikosi cha Nsingizini, leo hii kikosi hicho kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 3 kwa mtungi, Kibu Dennis Mkandaji akiingia kambani mara mbili, lakini pia pamoja na Nangu Wilson Nangu, beki hii ambayo imejiunga hivi karibuni ikitokea kunako maafande JKT Tanzania.
Nangu Wilson Nangu. JKT.
Sawa, namna ambavyo mechi ya leo umeiona, maanake kila mmoja mechi ameona. Ubora wa Simba ulikuwa katika eneo gani kuwafanya Nsingizini wasio na ubora wa kulitazama lango la Simba?
Cha kwanza ilikuwa ni mbinu za mwalimu Dimitri Pantev.
Sawa sawa,
Hiyo ndio yeye ndo alikuwa silaha wa maangamizi kwa Nsingizini. Ni mtu ambaye alikuwa na mpango mzuri wa mechi Ambokile leo.
leo hii
Kwa sababu Simba kama umeitazama ilicheza na mifumo miwili tofauti katika mchezo wa leo.
okay, wa leo ndio wa kwanza ulikuwa upi?
Yaani kuna mfumo wa kwanza alafu akaja na wa pili.
Ndio,
Mfumo wa kwanza kabla hajapata goli, mpango wa kwanza wa mechi. Ukiangalia eneo kubwa ambalo lilikuwa alilifanyia mabadiliko hadi ndo kuchange hiyo mifumo miwili ni eneo la katikati la midfield.
yeah.
Kama uliona Simba kwa mechi kadhaa hapa kabla ya Pantev, eneo lake la kiungo alikuwa anacheza Kagoma, Kante na bwana mdogo Morris Abraham.
Kagoma, yeah, ndio
Lakini kwenye mechi ya leo wote hawakuanza.
wote wa kwanza
Akaanza Kamara na Jean Charles Ahoua kama namba 8, alafu namba 10 akacheza Budo Mutale.
akamshusha chini hivi.
Sasa ukiangalia hii line ya hapa kati ya Kamara, Mutale pamoja na Jean Charles Ahoua, hawa wote sio midfield wale ambao watapiga pasi watasimama. Ni midfield ambao watapiga pasi, wanatembea, wanaongeza namba mbele.
Yeah. Wanatembea. Yes.
Kwa hiyo mpango wa kwanza wa Pantev ulikuwa alijua wapinzani wao Nsingizini kwamba wako nyumbani, Simba labda watacheza low, umeelewa, kukabia chini au katikati watazuia.
Okay. Yeah.
Sasa alichofanya akawa surprise, akawa yeye akawapangia watu ambao wazuri sana kwenye kuattack, kupress.
Wanapenda kutembea na timu, timu itembee.
Kwa hiyo Pantev ilikuwa nia yake apate goli kwanza la mapema ambalo litamweza kumhakikishia kupata kwanza goli la ugenini na awe na kitu mkononi.
Bas. Na kuwaruhusu wafunguke.
Baada ya hapo alipopata goli, mpango wake ule ambao aliokuja nao ukafanikiwa kupata goli la Nangu.
Yeah. Yeah.
Second half akachange aina ya uchezaji, ndio akamuingiza katikati Kagoma, akamuingiza baadaye na Morris Abraham.
Ah, okay. Okay. Ndio. Tena baadaye na Morris Abraham ndio.
Baada ya kufanya hiyo sabu, kama unakumbuka, baadaye walipokuja kuingia kina Kibu na kina Jonathan Sowah, akacheza mid block, akawa nakabia katikati, alikuwa tena a place juu, akawaleta katikati, akawaambia sasa, kwa sababu sisi tuna goli, Kagoma ingia, njoo ukabe hapa, Morris kazi yako wewe utakuwa unatembea tukipata mpira.
Sawa. Wavuruge tu.
Sasa uzuri wa mid block, ukicheza na timu changa ambayo wao maarifa yao madogo, quality ya wachezaji wao ni ndogo kuliko nyinyi, ni mfumo mzuri ambao kwa sababu utakuwa wao watafanya makosa mengi ambayo nyinyi mkiupata mpira kwenye zile counter attack za haraka mtaweza kuwafungua kwa urahisi na kuwapiga.
Ndio.
Ndio maana uliona goli mbili zote ni mipira ambayo ilikuwa walivyowapokonya hao mpira,
Yaani transition attack ile zile.
waka piga counter attack ambazo ziliweza kuwafanya Simba wakapata huyo zile goli mbili zote za Kibu kama zinafanana kwenye mashambulizi yake.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri. Na nimeona kitu kingine cha ziada leo kwenye Simba hii ya Pantev, wachezaji wana usharp, wana uharaka, one touch two touch, wapo golini.
Okay. Wanaondoka wanatembea. Timu ina move.
Wana speed. Sasa hivi vyote, hii speed, huu uharaka na huu ubora vinaunganika pia na ubora. Mimi ni wakati naitazama Simba leo nimeona huo usharp, hizo speed zote zinakuja inatokana na timu, wachezaji wakiwa fiti kwa 100%, yani mwili wao ukiwa upo fiti. Maana yake hapa ni kazi pia ya mwalimu wa fitness. Sasa hapa pia ndio nimegundua kwa nini Simba wameweza kumchukua Chavi kwenye benchi lao. Umeelewa Mbokile? Sasa hivi wamemchukua Chavi yule almaarufu mzee wa Wagereji, ndio yupo sasa hivi kama kocha wa viungo.
Yeah.
Yule alikuwa kocha wa viungo kipindi kile cha Fadlu, alikuwa Kabaki, nasemekana na yeye ameondolewa.
Yeah.
Sasa huu mfumo anaotumia Dimitri Pantev ni lazima kila mchezaji awe vizuri, awe fitness yake iwe ya kutosha.
Ameondolewa.
Ndio maana alipokuja Pantev akauliza, bwana, hapa mimi inabidi wachezaji wawe na utimamu wa mwili, nilivyokuja sielewi elewi. Ndio kwa haraka haraka tunafanyaje?
Basi tumchukue mzee wa gereji, maana mzee wa gereji alikuwa ni yupo Simba under 20 ya vijana.
Okay.
Kwa hiyo akatolewa akaletwa senior team kwa sababu ya mahitaji ya Pantev, anataka kwenye mfumo wake wachezaji wawe na fitness.
Timu ina fitness nzuri.
Ndio Xavi ndani ya hizi siku 10 kafanya naye kazi Pantev, unaona ufiti ule wa wachezaji wa Simba leo.
Wakimbia eneo kubwa.
Watu wanakimbia, watu wanagongana, umeelewa vizuri. Leo Kagoma leo anachukua mpira kushoto, anatupa kulia, anatembea.
Okay.
Morris Abrahamu anatembea.
Ni kwamba hii timu Spurs imekutana na Simba ambayo ni bora, na ndio maana gonga za Simba pasi nyingi zikawa ni nyingi kwa sababu ya ubora wa Simba.
Kabisa kabisa. Yaani hawa wamekutana na Simba bora leo.
Ah, okay.
Nafikiri kama wangekutana na Simba ya wiki mbili moja nyuma ya Fadlu, hata ya Morocco ile, unajua aliocheza nayo Pantev ile Simba ile, unajua ilikuwa dhaifu Real kusema kweli.
Ndio. Ya Fadlu. Yes. Okay.
Yaani wangeweza pengine kufunga, kwa sababu kama uliwaangalia hawa Nsingizini dakika 20 30 za mwanzo walikuwa wanacheza na wana wachezaji wajanja wajanja, umeelewa?
Walikimbiza kimbiza.
Kuna wakati nao walikuwa wanapiga sana penetration passes zile, kama unakumbuka, wana wao ma midfield wenye uwezo huo.
Ndio.
Kwa hiyo no, yani alichofanya Pantev ni ile alivyochange tu ile formation ya uchezaji ya kuanza sasa kucheza mid block, kuwapiga counter attack, pale ndio alipoenda kuwamaliza Nsingizini.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo leo master plan wa mechi alikuwa ni Pantev. Ametoa nafasi pia kwa vijana. Ndo mimi kila siku unajua mimi siku zote ndo mtu ambaye nilikuwaga simuelewi Fadlu Amani Davis.
Ah, okay.
Katika vitu ambavyo Fadlu mimi nilikuwaga simuelewi pia ni kuwapa vijana nafasi, kwa sababu mimi nilikuwa naamini sio katika timu Ambokile kila wewe kocha unataka kila mchezaji tu awe X factor, kila mchezaji awe anaweza
Sawa. Sasa we baki.
Soa Jonathan anapita tena, Soa Jonathan, Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper anazika hai matumaini ya Nsingizini, kamkuta Shomari Kapombe, show me the way baba Esther. Jonathan Sowah akapika na kuweza kuweka pasi ya upendo kwa Kibu Dennis Prosper.
Ni kwamba Simba hii ya kocha meneja huyu meneja kwa hivi sasa Dimitar, ni kwamba yani usikalili wachezaji, si ndio?
Kabisa. Yani ya usikalili wachezaji katika mimi hata kuna siku uliniuliza swali kwa nini namkataa Fadlu Amani, unakumbuka?
Ndio. Yes.
Katika vitu ambavyo pia nilikuwa nasema tatizo ninaloona kwa Fadlu, unavokuwa maana ya kocha, neno kocha, wewe kocha si una coach unafundisha.
Ndio. Ndio unafundisha.
Sasa ujumla wa coaching sio tu timu kucheza tu timu ishinde, kusaidia pia kipaji cha mchezaji.
Ndio.
Aidha, yani ule mchezaji mwenye kipaji kukiendeleza kile kipaji chake, kumfanya awe bora zaidi ya pale. Sijui unanielewa?
Ndio. Ndio nakupata.
Au mchezaji ambaye anaonekana kwenye macho ya watu kama sio lolote sio chochote, ila wewe mwalimu kwa jicho lako ukaona huyu mchezaji kwa alivyo hivi na hivi hivi, mimi nitafanya vitu fulani vitu fulani, nitamsaidia huyu, atakuja kuwa mchezaji hatari baadaye.
Ndio. Ndio.
Sijui tunaelewana?
Okay.
Ndio maana ya kocha pia.
Okay.
Sasa Fadlu kwake yeye ilikuwa wachezaji vijana ambao wana talent kabisa, unaona wanahitaji msaada wa kocha sasa kuwafundisha, kuwa coach, bwana wewe okay, Chasambi unakimbia sana labda na mpira, ukishaupata yani upigi pasi nzuri unautupa. Kwa hiyo sasa unaona hilo tatizo kwake wewe mwalimu sasa mchukue Chasambi, mueleweshe, unatakiwa ufanye hivi hivi, msaidie, ndio tunasema.
Sio hayo unayasema kwa sababu Simba ameshinda leo.
No, mimi nasema hii kila siku na watu wote wanajua mimi simuelewa, nilikuwa simuelewi Fadlu Davids.
Sawa. Sawa sawa.
Simba Fadlu anakuja, kama unakumbuka Ambokile, Simba msimu ule ambao umetoka kuisha ndo Fadlu anakuja unaofuata.
Ndio.
Star wa Simba mechi za mwisho zote alikuwa yule bwana mdogo yule Edwin Balua, kama unakumbuka kipindi kile. Alivyokuja Fadlu Amani kaua kabisa kipaji cha bwana mdogo hadi anaondoka.
Kwa hiyo Fadlu alikuwa anaua viwango vya wachezaji wa Simba.
Vya wachezaji hawa vijana ambao walikuwa wanahitaji msaada wake, yeye alikuwa hataki kuwasaidia sana sana sana, anataka alete kila mchezaji awe X factor.
Sawa. Sawa.
Mimi
Simba imepata manager ambaye ni kocha. Imepata Simba. Kwa namna ambavyo leo umeona Simba ikicheza mechi yake ya kwanza katika kuweza kusoma mchezo, ni kwamba Simba imepata mtu benchi la ufundi.
Kabisa.
Yani kwenye ishu ya kocha mimi ukinisikia hapa siku nalaumu kocha mbovu, nitoe kama unavyosema.
Upepesi macho. Upepesi macho. Ndio. Mbona kama uniangalia usoni kama unanitetaga mtaani huko?
Nakwambiaje kwa kocha huyu, mimi ukisikia tena nakwambia kocha huyu hafai, nitoe kabisa hii.
Ndio. Ndio. Ni makosa ya kimchezo pengine yatakayotokea haya.
Kwa sababu yani nafikiri mimi hata siku ambayo tetesi za Pantev kuhitajika na Simba, mimi pia nakumbuka siku tulikuwa Coco Beach tunaangalia ile mechi ya Gaborone na Simba. Katika unajua Mnolela bwana, umeonaje timu yetu? Na coach nikamwambia oh, timu yenu haijacheza vizuri leo Simba. Hawa Gaborone walikuwa bora. Na katika vitu ambavyo nimeviona kwa Gaborone ni ubora wa mwalimu wao. Nikaambia kama Simba mtawakosa walimu wote ambao mnawataka, hata huyu atawasaidia.
Chukueni mali. Chukueni tatui.
Niliishia hivyo tu. Kwa hiyo hata jicho langu ambalo nililiona siku ile kwa Pantev, nafikiri nilivyomuona leo halijaniongopea, kwa sababu nilivyoona Gaborone siku ile ndio nilivyowaona Simba leo ndani ya siku 10 ambao naona wanataka kwenda mle ndani ya siku yani kwa sababu leo Simba walivyocheza Ambokile, timu ilikuwa ina spidi, timu ilikuwa ina fitness ya kutosha, timu wachezaji walikuwa na maamuzi ya haraka sana.
Acha bwana. Kwa amehamisha yani. Ndio. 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 Sawa. Ndani ya muda mchache tu.
Katika angalia Ambokile, katika moja ya matatizo ya Simba ya Abdulrahman Fadu Davis, ndo watu wajue kwamba mimi simuonei Davis, najua mimi mwenyewe mwalimu kwamba ule shida yake nini.
Fadurahman Davis ndio.
Ilikuwa watu wanalalamika sana Simba uchoyo. Unakumbuka mbele kule wachezaji hawapasiani, ulikuwa unakumbuka hilo ya maneno.
Sawa. Ndio, ndio.
Simba ya leo Jonathan Sowah katika box kashafinya, akachukua ngoma, akamwangalia mwenzake, anamwekea Kibu kwenye kisigino.
Watu wanapeana. Kibu chukua hiyo, hangaika nayo.
Yaani kulikuwa kuna zile one touch, two touch za kutosha. Yaani ukifunga wewe kama nimefunga mimi, ndio maana ya timu. Umeelewa? Teamwork ndio ile. Yaani sio kwamba mimi nishawachukua watu kama vile Sowah unategemea, kwa sababu striker mwingine pale anachapa mwenyewe.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kamwangalia mwenzake kamwekea vile vitu ambokile unavipata mazoezini.
Amekaa wapi?
Yaani vile vitu anavyovifanya, zile pasi zinazopigwa pale hazitokei pale pale. Yaani sasa ndani ya siku 10 tu Simba imebadilika kila kitu.
Acha bwana.
Kwa sababu mimi nilichokuwa leo naona, kuna mtu alikuwa ananiambia Mnolela kweli bwana, naona Simba imebadilika inacheza vizuri. Nikamwambia sio tu kucheza vizuri.
Ndio.
Yaani wamecheza vizuri na wamefunga magoli mazuri. Yaani unajua Ambokile mnaweza mkacheza afu mkafunga hata goli 10, lakini ndio goli mara umemgonga tu mtu umeingia, yaani amfurahii, yaani yale magoli hayasisimui.
Yaani makosa ya timu pinzani yani.
Sasa Simba wamecheza vizuri na wamefunga magoli mazuri. Goli la Kibu
Simba wamecheza vizuri na wamefunga magoli.
na magoli mazuri.